Hey, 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 hey. Once again ya kwa majina naitwa Mofenga Mtumbadi, nimerudi tena eh. Bwana, hii ni baada ya ile mitandao kufungiwa, nini mitandao ya kijamii tukashindwa kuposti vitu vyetu. Sasa tumerejea tena. Leo nina project ya wasanii wakubwa sana, Game Bad na Davi Lava. Wana ngoma yao mpya wameachia leo tarehe 11 mwezi wa 11 225. Kwa hiyo nina project yake nataka nikuoneshe hapa. Beat nilianza kupiga na kitu gani na nikamaliza na kitu gani. Twende moja kwa moja. Ila usisahau kusubscribe, kushare na kucomment account yetu ili ikue. Share kwa watu wengine, comment yako inahusika sana. Mofenga Mtumbadi, twende tukaone. Yeah. Beat yangu hii hapa kwa ujumla yote, ambao nikiangalia nimepiga vitu vingapi? Nimepiga vitu 19. Vitu 19. Hii hapa ya mwisho ni jingo hii. Ya kwenye mix yangu hapa ninavyonionyesha. Hii beat ya kwanza kupiga nilipiga kodi ambayo ni hii hapa. Tuisikilize. Kipa namba 1 mtoto, wani mtoto. Kipa namba 1 mtoto. Nitaipandisha hii ngoma baada ya muda. Kwanza nimeleta kwanza project yake ili iwezekane kuona kitu gani nilifanya. Ya. Kwa hiyo baada ya kupiga hiyo nikaja nikapiga madufu. Kuna madufu hapa juu nikaja nikayapiga kwenye tom moja hivi, nikapiga madufu haya hapa. Ya. Haya hapa. Wani mtoto, wani mtoto. Baada ya kuja kupiga hiyo nikaja nikapiga hii FL key, nikawa kama nimeongezea ongezea tu hivi. Ya, baada ya kuja kupiga FL key nikaja nikapiga expander. Kinanda fulani hivi kinalia kama yani akieleweki eleweki, sikiliza. Baada ya kupiga expander nikaja nikapiga Jamaica hii. Sasa hiyo nimeenda kukaa kwenye chorus, imefanya ionekane kwamba nakupa namba 1 mtoto. Hii hapa. 1 mtoto, 1 mtoto, nakupa namba 1 mtoto.
More on the mix.
Ya, baada ya hapo nikaja nikapiga bass. Bass ililiaje? Bass nilitumia kwenye kinanda hichi hapa. Flex, nadhani wote mnakijua. Nimetumia hapa bass yangu nikaseti, nikapata kitu. Ya, baada ya hapo nikaja nikapiga kitu kingine, nikaja nikapiga gitaa. Mara nyingi napenda sana kutumia vinanda vya FL Studio kwa sababu havinipi shida, hata nikija kupiga window havinionyeshi kwamba kuna kinanda gani hakijaingia. Napenda sana kutumia vinanda vya FL Studio. Kwa hiyo nakushauri nawe pia kama ni mpenzi wa vinanda vya FL Studio, tumia sana kwa sababu zina nani tu sample nzuri na vinanda vizuri, unaweza kusaidia muziki wako ukawa mzuri kama kwangu ulivyosikia. Ni mara nyingi sana huyu beat ukiangalia nimetumia vinanda vya FL Studio. Kinanda ambacho nimevaa kuinstall hapa nimepiga vingapi? Ni kinanda kimoja tu. Ni expander tu, lakini vote ni vinanda vya FL Studio. Na sio kwamba sina vinanda vya kuinstall, navyo tu vingi hivi hapa kama unavyoona, vipo vingi tu vya kutosha hivi, vote vya kuinstall. Lakini nimeona nitumie vinanda vya FL Studio kwa sababu wengi wetu tunatumia vinanda vya FL Studio na hatuna hivyo vinanda. Ililiaje hii gita? Ya, nikaja nikapiga kitu kimoja hivi, baada ya kukaa ameimba kikaliaje hivyo tu.
Yaani hivyo tu. Kwa hiyo beat yetu kwa ujumla yote inaliaje hapa? Inalia. Nasikia madufu hayo. Ya, na kwenye upande wa mixing ya beat mimi sio mzuri sana, ila nafanya vile ambavyo naweza mimi. Unajua vitu utakavyofanya jinsi unavyoweza wewe. Na niwashauri tu kitu kimoja ndugu zangu, jinsi kinanda unavyokipiga usitake kuweka ufundi wako mwingi kwa kiminyaminya mpaka kikapoteza ladha, kikatoa ule muonekano wa kile kinanda. Mwisho wa siku kinanda kilikuwa kinalia vizuri, kinaanza kulia ringtone tena. Sijajua sasa utamlaumu nani, utajilaumu wewe au utailaumu FL Studio. Kwa hiyo muda mwingine tu tunaweka vitu vyetu kwa utaratibu. Hata ukiangalia mimi jinsi nilivyokata irani zangu, kwa frequency zangu nimekata tu simple tu kuondoa yale makozi kozi ya mwanzoni yale. Na kwenye huku kwenye master hii beat mimi sijai boost. Ila nimeweka maximizer. Baada hapo nimekaa nimecheza na low frequency, mid frequency na high frequency. Baada ya kufanya hivyo nikawa nimepata beat yangu ina ujazo. Kwa hiyo hapa nikizima hapa utaona hii beat haina ujazo. Nikiwasha tuzime hapa, unaona imepungua. Nikiwasha hapa imejaa. Sikutaka kufanya mastering kwenye hii beat, ila nimeijaza tu na kuitoa kelele ili iwezekane kuwa safi, kwa sababu naenda kufanya mastering kwenye Cubase. Ya, sina maneno mengi sana, nisome kwa jina la producer Mofenga Mtumbadi. Twende tukasikilize ngoma, alafu toa komenti zako niambie umeisikiaje ngoma. Ya, twende tukasikilize ngoma.
Davi, niko Migembadi. Ah, niko Migembadi.
Nimempa namba wani mtoto, ah, namba wani mtoto, nimempa namba wani mtoto, ah, namba wani mtoto.
Nilifeli shule, nifeli na mapenzi kwa nini? Wamenipa cheo, naitwa mwalimu wa mapenzi. Nimehitimu chuo cha mapenzi, hakika kwake mimi sijiwezi. Mimi kwake mnazi na mkwezi, napewa raha upepo wa balizi. Oh, babu alishanambia mpendane kupenda ndo siri ya mapenzi. Alisema babu. Bibi alishanambia mpendane kupenda ndo siri ya mapenzi. Amewahi namba,
Kwenye shule ya mapenzi,
amewahi namba,
kwenye huba la mapenzi,
amewahi namba,
mambo ya huba fil hafi,
amewahi namba,
huba lake habi hafi,
Ya, kama hivyo unavyoona unyama ni mwingi sana. Ngoma itakuwa YouTube baada ya muda, na baada ya siku sio nyingi nitafanya tutorial ya vocal nikuonesha kwamba ni plug gani nimeweka ili kuwezekana kupata vocal nzuri. Ya, kwa majina naitwa Producer Mofenga kutoka pande za Msowero, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment kwenye akaunti yangu ili ikue. Kama chochote sema hapo.
mapenzi,
amewahi namba,
mambo ya huba fil hafi,
amewahi namba.
huba lake habi hafi.
Nimempa namba wani mtoto, ah, namba wani mtoto, nimempa namba wani mtoto, ah, namba wani mtoto.
More on the mix.